La Samburu.
Ningepata tabu kama ningezaliwa huko. Kwingineko, serikali ya mkoloni ilitumia eneo la Keringet katika kaunti ya Pokot Magharibi kuzuia mifugo na wakazi kuingia na kuondoka kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Japo eneo hilo linahifadhi historia muhimu, wenyeji bado wanahitaji taasisi mbalimbali ili kufungua uchumi katika eneo hilo, kama anavyotuarifu Collins Shitiabai.
Miaka ya 30 eneo hili lilikuwa na sifa. Ni eneo lililolindwa na maaskari wa serikali ya mkoloni kutoka Uingereza. Kizuizi kiliwekwa hapa kuwazuia watu na mifugo kuingia au kuondoka kaunti hii ya Pokot Magharibi, kwani raia wengi wa Uingereza walikuwa wafugaji katika kaunti ya Trans Nzoia na hawakutaka maambukizi ya magonjwa. Ni kizuizi hiki kilichoipa eneo hili jina Keringet kutokana na lango lililokuwa hapa, yani Green Gate.
Zamani kuna wazungu walikuwa mahali hapa hivi na kuna gate ilikuwa kubwa hapa hivi, watu walikuwa wakipita hivi wakielekea upande wa Trans Nzoia. Sasa kuna gate ilikuwa inazuiliwa hapa hivi, kuna ng'ombe ikitoka huku, kuna maji ilikuwa hapa zamani, mpaka hizo ng'ombe ipitie hizo maji zenye ziko na dawa ili isiambukize ng'ombe za upande ile ugonjwa. Sasa kuna gate, sasa walipakanga hiyo gate walipaka rangi ya green. Sasa watu walikuwa wanasema tulizuiliwa mahali pale iko gate ya green. Ndio hii jina ya Keringet sasa ikakuja kuja yani kwa hii jina ya Green Gate. Sasa ndio akaita hapa hivi Keringet.
Licha ya masuala ya usafi na magonjwa, John Mwok anatueleza kuwa eneo hili pia lilitumika kuwapiga msasa waliokuwa wakitaka kuhudhuria kesi dhidi ya wapigania uhuru mjini Kapenguria.
Unajua 1952 emergency ilikuwa katika Kenya, na wakati Kenyatta alipoletwa Kapenguria kusudi watu wakija wasiruke bila kuonyesha permit ya kuattend hiyo koti ya Kenyatta Chewoyet.
Na licha ya historia hii sufufu, eneo hili bado halijaimarika kiuchumi kujazia hadhi yake ya kale.
Kama sisi wazazi wenye tuko na watoto university hapa, kuna university hapa chini, watutengenezee watoto wa kuliko waende nje wakuja hapa kusoma, ili ndio hii center yetu ikue tauni kubwa, tuonekane vile zamani hii barabara vile tulikuwa tunahitaji imekuja, watufanyie maendeleo.
Lakini licha ya historia hiyo, pia historia yangu inaanzia hapa, kwani mamangu ananiambia kwamba mwendo wa saa 11:30 asubuhi hivi alipokuwa akielekea kujifungua, nilizaliwa katika eneo hili. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, eneo la Keringet, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, afadhali sasa tunajua historia ya Shitiabai. Eneo